Hivi dini yetu ina nini mpaka washekhe kukosoana hadharani? Mbona Wakristo wakosoani? Wakristo kweli wakosoana na wenyewe, wanakosoana, wanapigana vijembe, wanatukanana hadharani wako, lakini shakli sio kubwa sana, sio kwa shakli kubwa kama jinsi tunavyoona kwa Waislamu hivi sasa. Hivi dini yetu ina nini? Nimeanza na aya ya Allah, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Ni fitna, ni fitna. Allah ametupa fitna hiyo. Nimeanza na kauli waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan tasbirun, nimejalia baina yenu kwa baina yenu fitna, msubiriane. Na kwa nini hivi sasa kwenye Uislamu limeshamiri sana kuliko wengine kwa jinsi inavyoonekana, inavyodhihirika uminji? Kwa sababu dini ya Kiislamu imekamilika kama jinsi Umar amelia Mtume alipotaka kufa Mtume swalla sallam, Umar akalia akasema, ilipoteremka ile aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimekukamilisheni dini yenu. Akasema ma tamma al-amru, jambo halikutimia isipokuwa baada yake linakuwa na upungufu. So sikia, kitu kikitimia, maana kitu kikiwa kizuri lazima watu wabaya watatafuta dosari, na ndio maana haya mambo unaona ya kulumbana usizani ameanza leo, bali leo ni mepesi kuona tu watu wanalumbana kwenye mimbar, kutukanana tu ni mepesi. Wakati wa maswahaba, baada ya Uislamu kutimia na kuwa mzuri na kufungua vijiji tofauti, Uislamu kuzagaa na kuwa na utajiri, walikuja watu spesiale kuja kuchonganisha Uislamu. Wakaja kwa sababu ya hiyo hatua ya kuchonganisha Uislamu. Kwa nini? Ulikuwa mzuri. Wakachonganisha maswahaba mpaka maswahaba wakafikia kuuana. Acha leo tunatukanana tu. Waliuana maswahaba, waliuana wao kwa wao kwa kuchonganishwa. Na wewe chunguza hata katika maisha ya kimazingira. Ukimwoa mke wako mkapendana sana, hamna dosari, hawajawahi kusikia mashtaka yenu, watu wanatafutaga njia hii muwe na dosari, mpaka watu wanaikaa wanasema na wenyewe wamelumbana, wamegombana, wanasema wazi, kumbe hamna lolote. Kwani kwa sababu mmependana, mko kitu kimoja, mnaelewana, hamko kama watu wengine wababaishaji katika maisha yao ya ndoa, mara wanaachana, mara wanabadilisha, mara anachukua huyu, mara anachukua yule. Sasa wewe ukiwa katika ndoa yako na mke wako mnapendana, mapenzi makubwa na nini, utaona watu wanafanya gisi yote wachonganisheni, na wakishindwa wanatafuta hata sababu ambayo hamkugombana, hiyo ni sababu mmegombana. Na iko na stress za wapi? Tazama hata kwenye familia, familia ikiwa mko kitu kimoja mnapendana, watu wanakuwa wanaoneni husda, wanasema wanapendana wao kwa wao, tutawachonganisha na wenyewe, wanakuwa watafuta njia za kuwachonganisha. Hivyo ndio kisi hali ilivyo. Uislamu ulipokamilika ukawa mzuri ukajizatiti, pakaja watu wakataka kuchonganisha watu Waislamu kwa Waislamu. Sasa kuna wengine wameingia katika mrengo bila kujijua, maskini. Sasa wanatoka tu maswahaba mpaka wapigane. Kuna baadhi ya vijana wa kisahaba, kina matabi'i, watoto wa maswahaba waliingia katika ile kumbo. Tazama jinsi walivyomuua Uthman. Kuna baadhi ya watu walikuwa kwa watu wazuri, wamekuwa katika ule mkumbo wa kumuua Uthman, walikuwa katika mkumbo wa kumuua Uthman, baadaye wakatubia, wakajuta. Tazama vita ya Aisha na Talha na Ali. Palikuwa watu walikuwa kwenye kundi la Ali, watu wengine walikuwa kwenye kundi la kina Aisha. Walikuwepo watu wenye wako na nia nzuri ya jazba ya dini, lakini walikuwepo watu wenye kuwachonganisha. Vita ya Muawiya na Ali hivyo hivyo, na haya mambo ya leo ni hivyo. Tazama hapo juzi juzi mambo ya takfir, kukufurishana, kujilipua, majihadi na nini. Kule palikuwa vijana ambao wako na nia nzuri kabisa ya jazba ya dini, lakini nyuma yao palikuwa watu wenye kuwachonganisha. Na haya mambo ya bid'a ni hivyo. Wako watu ambao anaitakidi kwamba hii ndio dini, kumbidiisha mtu ni dini, kama sikufanya hivyo nakuwa naficha dini. Yeye anaitakidi iko na nia nzuri, iko ni mukhlis, lakini njia aliyopitia si sahihi, au kadanganywa na mtu ambaye yuko na bifu zake binafsi na mwenzake. Kutana shekhe na shekhe anakuwa na hasira, iko na jazba, kafanya bifu na mwenzake, kambidiisha. Unakutana kijana na yeye maskini, yeye hajui, anaingia na yeye kwenye mrengo, Hajui kama hawa ni maswalihu shakhsia, chambo cha mufti wa mamlaka wa Saudia, maslahi ya kibinafsi. Kwa hiyo ni fitna tu ndugu yangu, wala usisumbuki, usikasiriki, usishaki Uislamu, wala usisikitiki sana, usikitiki sana. Kwani tofauti kwenye Uislamu? Ni fitna Allah ameleta kwa makusudi, aone wenye kusubiri, aone wenye watashikilia mwenendo sahihi na watu watafuata mashehe kwa ushabiki, aone watu wa jazba, atuoneshe na sisi mnaona kama mashehe na wenyewe ni binadamu. Haya yote ni Mungu anataka kuleta. Mungu kuna wakati shekhe anafanya kosa bali liko wazi, ili na wewe ujue kumbe shehe ni binadamu. Sio kila kitu utakuwa unasema shehe nitakuwa nafuata, bali nitakuwa nafuata vile vitu ambavyo dalili imethibiti sahihi, au vitu ambavyo wamesema wengi kwa pamoja wenye uadilifu. Wallahu alam.